Of course naweza nikauliza wangapi wanamjua Fede Bikoro. Huyu ni rafiki yake na Pimpin Musa Kamara ambaye hivi sasa unaambiwa mawindo yamekamilika klabu ya Simba na uongozi wa klabu ya Simba, yani kwa mchezaji ambaye walikuwa wanaamini huyu anaweza akawa ni chaguo sahihi la kuweza kuhimili mikiki mikiki ya pale kati. Alivyoondoka Fabrice Luamba Ngoma, basi scouting manager wa klabu ya Simba akaanza kufanya minyato, na hakika kwa Fede Bikoro ambaye hivi sasa ni mwamba anaitumikia timu ya taifa ya Equatorial Guinea, na tunaamini kwamba kwa kupitia moja kati ya mshikaji wake ambaye amekuwa akifanya mawasiliano naye kama ilivyowahi kuwa kwa Musa Bala Conte, yani kulikuwa na nafasi ambayo tayari Musa Pimpin Kamara na Musa Bala Conte walivyokuwa na kijiurafiki, maanake klabu ya Simba walitumia kama opportunity, lakini mambo yakaenda kombo. Kwa hiyo kwa this time wameenda kwa Fede Bikoro ambaye tunategemea kumtambulisha Msimbazi, na tunaamini huyu mwamba ni zaidi ya Fabrice Luamba Ngoma. Yani tumeweza kumwacha mtu lakini anayekuja, yani naweza nikazungumza kwamba klabu ya Simba hivi sasa inabezwa sana, inazaniwa kwa utofauti wa kuonekana kwamba labda haiwezi ikafanya usajili bora, lakini amini maneno yangu, haya maneno ningependa yawe kama ukumbusho na yawe kama sehemu ya kuficha historia na kumbukumbu kwa msimu unaokuja klabu ya Simba, yani usajili utakaoweza kufanyika, basi nasema kwamba kila mmoja atashika midomo na kusema kwamba hii ndo Simba ambayo tulikuwa tunaitaka. Lakini kwa hivi sasa watu naidharau sana, na pengine kipaumbele kipo kwa klabu ya Yanga na klabu ya Azam FC, kwa sababu wao wakisajili attention zimekuwa ni nyingi, lakini hivi sasa klabu ya Simba imekuja kwa njia ya kimya kimya, hawaongei sana lakini wanafanya vitendo. Achana na zile kelele za kuwaacha wachezaji ambao pengine kama imekuwa ni gumzo kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na hata kwa baadhi ya tetesi ambazo inasadikika kwamba pia Simba wakikaa vibaya basi wanaweza kapita hata na Elie Mpanzu, hao wana Jangwani ambao wamekuwa wakitema cheche wakiamini kwamba Elie Mpanzu pia anaweza akaenda kwao, lakini ni swala ambalo haliwezekani kutokana kwa hivi sasa ni kwamba Simba wameendelea kutia mikazo wakiamini kwamba Elie Mpanzu ana uhitaji mkubwa wa kutumikia klabu ya Simba na mapenzi ya uhalisia na klabu ya Simba. Kwa hiyo tuamini kwa Fede Bikoro kuweza kutua kwenye klabu ya Simba na mikono salama ya wekundu wa Msimbazi. Je, una mchezaji gani ambaye anaweza kuwa ni mbadala wa Fabrice Luamba Ngoma tukiachana na Fede Bikoro ambaye pia scouting manager wameshaanza mazungumzo na kufungua jarida la makubaliano endapo kama wakala wa Fede Bikoro ataingia katika mkenge na kukubaliana na wekundu wa Msimbazi. Hii ni Hatuboi Media.